Bwana Miraji, tukisalia hapo hapo Young Africans, kabla tujaondoka bwana, ziko stori nyingi ambazo zimeteka hisia za watu wengi hapo juzi. Tunafahamu hakuna timu ulimwenguni isiyodaiwa, lakini kwa Young Africans watu wameshaanza kuchukua kama ni timu ambayo ni lazima matokeo ya kudaiwa yatatokea kila msimu. Aziz Andabwile, tumesikia meneja wake alitoa shutuma kwamba hii kesi imepelekwa TFF, Aziz Andabwile anadai, lakini baadaye mchezaji akaja akakanusha. Kufika jioni pia aliyezungumza kwamba anaidai Young Africans naye pia akakanusha kwamba kwa sasa hawadaiani. Hili swala Miraji, mara moja pasi na shaka ulilifuatilia kinagaubaga, hii taswira yake imekaa
Unajua kwanza naanza hapo kwenye kudaiwa. Unajua hata kama mimi unanidai, si ndio?
ndio.
Labda nimekuambia bwana Jones, mimi hela yako nitakulipa Jumapili. Alafu mimi Jumapili mambo yangu hakukaa vizuri. Kitendo cha kukwambia Jones, mwanangu mimi Jumapili mambo yangu hajakaa vizuri Jumapili hii, si ndio? Hela yako nitakupa Jumanne Jones. Yaani hapo kwa uelewa wa fasta kweli mimi nina nia ya kulipa.
Yeah.
Hata kama utatafsiri vibaya, nia ipo.
Ila nia ipo, kikubwa ni dhamira,
Sijui unanielewa.
pata pema
Kinachoshindikana hapo ni hutu tu, yaani ile mipango kwenda kutekeleza sasa.
na subira
Kila kitu kiende sawa. Yanga kosa ambalo walilifanya, hata kama ndo tabia yao ya mwendelezo, cha kwanza kukanusha.
kwamba hawadaiwi.
Hey, sijui unanielewa. Hivyo kwa mfano Yanga angesemaje kweli Andabwile anatudai, lakini kuna mambo hayajakaa sawa kwenye upande wetu sisi. Yakikaa sawa tutamlipa hela yake. Nani angeuliza tena swali?
Hamna. Hamna.
Wala. Lakini wewe unapokanusha, unapokataa dhamira ya fasa, wewe ulitaka kudhulumu. Umeona?
Hapo nime
Mimi nakwambia kitu kimoja, lile jambo lile halijaisha. Lile wewe huwajui wale wana wewe. Au wajui wale wana, yule mtu anaenda kubadilishwa majukumu. Yule mtu anaenda kubadilishwa majukumu, ataambiwa badilisha. Umeona? Badilisha wakala. Kwani umesahau kuna mchezaji hapa aliambiwa badilishe wakala ndio tukusajili?
Mapema tu ndio.
Umeona? Lazima.
Kumbe
Umeona hata ile mipango kukanusha ni nani si baada jambo kila kitu kimekaa sawa. Haya, hebu kafikie. Kwa nini watumie nguvu kubwa?
wakala msumbufu bwana,
Kwa nini watumie nguvu kubwa? Na kwa nini kwenye ukweli tunapenda kuwaona mawakala madalali? Kwa nini hatuwapi heshima yao? Kwa nini tunapenda kuwachafua? Wale wanakaa chini wanasoma. Umeona, wanatafuta sheria zote za kujulikana duniani. Umeona, kwa nini mtu unaenda kumchafua kwa kitu cha kweli? Sio jambo zuri. Ukikubali ni jambo la kawaida. Kwani timu ngapi kubwa zinadaiwa?
nyingi sana.
Ni kitendo cha kukubali. Umeona? Hilo jambo hata likitokea kwetu sisi unyamani, naomba viongozi wangu wakubali tu. Umeona bwana, ni kweli labda Chasambi anatudai, lakini kuna mambo kwetu sisi hajakaa sawa. Yakikaa sawa tutamlipa. Ni kweli tulimwambia tutamlipa tarehe fulani, lakini kuna mambo hajakaa sawa, tutamlipa. Tutakaa chini, tutaelewana, tutamlipa. Basi imeisha. Sitopiga kelele kwa nini timu ina hela, kwa sababu siyaelewi ya ndani zaidi. Lakini kitendo cha kukanusha, mwanangu, ndo unatupa chance sisi ya kuongea.
Kwamba oh, mimi hatudaiwi.
Yeah. Sasa wewe unaposema mna kesi adai, watu wanaenda unamkuta huyu huyu anaongea hivi, anaongea na watu wote wa ndani. Hivyo kweli wewe Yanga sasa hivi isingiziwe lile jambo kwa hawa wachambuzi ambao sasa hivi wanaonyesha vidole, wasiwapeleke mahakamani hao kuwafungulia kesi. Ahmed Ally alitania tu, kilichomtokea nini?
Walikutana
Sasa eti ndo Mkomo atoe ile taarifa na uhakika nayo. Sasa hivi Mkomo ungemkuta wapi? Farahani anawakumbusha mambo ya maana tu. Angalia. Mona vitu ambavyo wanavyoenda kuongea kuhusu Farahani, yale sio maisha. Mi Jones hata ukiniuzi siwezi kukwambia tu Jones nilikununulia kashata. Hapana. Kuna kipindi lazima uwe na stara, uweze kuzizuia hasira zako. Sio kitu kidogo nilikupa laptop, kitu kidogo nilikusafirisha. Hayo sio maisha. Kipindi ambacho unamsafirisha, umeona, ulikuwa na maelewano naye gani? Au unataka na yeye atoe ya ndani, waanze kubishana? Mimi nachomkubali Farahani katoa Kinyongo chake alivyomaliza kaonesha ukubwa, kakaa kimya. Umeona eh? Hapo mimi namrespect Farahani, namheshimu sana. Kitu alichokifanya ni kitu kizuri. Alafu wale ni wachambuzi. Waongee, hawawezi kuwapokonya Yanga pointi 3. Wasiongee, umeona, hawawezi kuwazidishia Yanga pointi 3. Yale ni mawazo. Umeona eh? Uwezi eti Jones, mawazo yangu mimi ukataka yafanane na wewe. Mimi naona hiki, kama sio kweli acha. Muda wenyewe utakuja utaongea mara moja, hiyo sio kweli, umeona? Lakini unataka eti wachambuzi wote waimbe nyimbo moja. Haiwezekani brother, kazi yao nini? Wache wawe uhuru. Ndio maana nasema wasipende kutumika, kwa sababu hatua mwisho ndio hivyo anataka kuzalilika. Yeah. Ongea kitu ambacho kinatoka kwenye moyo wako lili. Unakiamini, sio unapangiwa. Sio, unanielewa? Sio kitu kizuri, sio kitu kizuri. Yeah.
Kulingana na hiki ambacho kimetokea Miraji mara moja, tafsiri yake ni kwamba kuna baadhi ya wachambuzi moja kwa moja wanatumika na hivi vilabu.
Wapo kuna baadhi ya wachambuzi mada wameenda kuitetea kitoto sana. Eti unaenda kumwambia eti we mtu wakala ambaye anatambulika anaweza kwenda kuichafua taasisi kubwa kama ya Yanga, alafu Yanga wasiende kumfungulia kesi. Eti unasema eti ni dalali mtu wakati. Wewe unajitambua kweli kichwani wewe? Oya, Yanga kesi ya kuku anauza ng'ombe. Hey, hawajui Yanga.
Yanga Afrika.
Wewe hawajui Yanga. Tena sasa hivi walivyovurugwa. Sema su uone.
Tumeenda.
Wanafatua. Hey, walivyovurugwa. Eti kabisa. Eti yule awe kweli mtu wakati kwa chafua vile. Sasa hivi Mungu atakashafunguliwa kesi. Yaani ndugu yangu unataka eti kitu akiongea Ahmed Ally ndio kiwe tawile. Kitu akiongea Ally Kamwe ndio tawile. Changanya na akili yako, yule ni binadamu. Yule ni kazi yake. Umeona? Yule analipwa na taasisi lazima.
Lazima ipi.
Wewe unailipa taasisi, wewe ndio bosi. Ukimwona mfanyakazi wako anaenda sio mchane. Eti sasa sisi mabosi ndio tunatishiwa maisha na wafanyakazi ambao tunawalipa mishahara. Mzee wangu, mimi siwezi iko kitu.
Haiwezekani. Ishakuwa ngumu.
Kwangu mimi, mimi siwezi.
Sawa.
Mimi siwezi kwa sababu sivunji sheria. Naongea kwa kitu ambacho nakiona nakiamini mimi na naona kabisa hiki kitakuwa kina faida kwa klabu. Mimi siwezi ndugu yangu. Vyovyote ni tafsiri, natumika sawa, sio Simba sawa, lakini najua kitu nilichokiongea mimi ni mdogo na ni kidogo, lakini ujumbe nimefikisha.
Ujumbe umefika na wahusika wenyewe wana kipaji.
Basi watajua wenyewe.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana Miraji, tumalizie na hili hapa ambalo limetrend juzi. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu aliweza kutanabaisha, alizungumza katika kituo kimoja cha redio hapa Tanzania. Wako baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba ambao yeye alienda moja kwa moja na kusema kwamba wanavaa jezi ya Simba lakini huku wakizungumza vibaya timu yao ya Simba, ikifanya vizuri wanaponda, ikifanya vibaya ndo kama ametupwa mtoni. Hii imekaaje Miraji mara moja?
Unajua mzee wa kazi, sibidi nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna baadhi ya matukio yanatokea kwetu sisi mashabiki, hata wewe mwenyewe kichwani unajiuliza. Mimi nikuuliza swali moja tu. Toka huu msimu ulivyoanza, Simba mna jambo zuri alilolifanya?
Yapo. Yeah.
Sasa kama yapo unaposhindwa kuongea wewe unavyosema ni Simba, hapo ndo watu wanaweza kukuhisi vibaya.
Okay.
Sijui unanielewa? Hapo ndo watu wanaweza kukuhisi vibaya.
Mtoto anakosa. Sasa.
Simba imeenda kucheza, umeona, Botswana na Gaborone, Simba imeshinda ugenini. Lile jambo ni baya.
Zuri.
Hata kama Simba imecheza kwenye kiwango cha chini, ongelea uhalisia dakika 90, ongelea kwa nini Simba tumecheza kiwango cha chini ingawa tumeshinda.
Lakini wameshinda.
Ongelea dakika 90 watu watakuelewa. Lakini unapoongelea vitu tofauti inakuwa ni shida. Simba tumeenda kucheza Swatini, tumeshinda goli 3. Tumeona baadhi ya wachezaji kipindi cha pili wamechangamka, wakina Kibu Dennis, wakina Soa, lakini wewe unashindwa kuongelea ukweli. Umeona eh? Ni jambo zuri. Simba tumecheza michezo miwili Benjamin Mkapa. Tumecheza chini. Mmoja hapo mimi nimeongelea timu imecheza chini na nikauliza au wachezaji hawana, mbona hawana utimamu wa kimwili? Kwa sababu ni uhalisia ambao tunauona. Manake yapo mambo mazuri Simba anafanya na yapo mambo mazuri Simba hayafanyi, na yote tunayaongelea. Lakini wewe zuri baya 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 zaidi. Lazima watu wakuhisi Kitu ambacho sio kizuri.
Sasa.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo kiongozi kuna baadhi ya vitu alivyoviongea mimi naungana naye. Lakini unapozungumzia dakika 90 au unapozungumzia hatari ya mbele kuwakumbusha viongozi wako, hiyo sio dhambi. Takriban kama siku mbili mimi nafanya interview kuwauliza viongozi wangu lini wanauza tiketi, lini wanatutangazia mechi, kwa sababu tunaona sehemu zingine mechi saa 1, lakini viongozi hawajatoka mbele kutuambia mara moja ile saa 1 ni official.
Yeah.
Mara moja mzunguruko kiasi fulani.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu hakuna tukio lolote sasa hivi hapa ndani. Umeona? National team ipo ugenini. Sijui unanielewa? Maana yake maisha mengine sisi yanaendelea.
Sasa.
Kama tumeweza kucheki mechi ya jana Kameruni, si ndio? Na Kongo, unashindwa vipi kuicheki taifa lako? Maana yake kama unashindwa kulicheki taifa lako, wewe taifa lako tu ulipendi.
Kweli.
Umeona? Ulipendi. Kwa hiyo kule maisha kama yanaendelea na sisi maisha yaendelee. Hii mechi ni kubwa, mechi ni ngumu. Inahitaji maandalizi haraka. Sisi watu wengine watu wa nujumu, unapotutajia muda, siku, tunaingia kwenye vitabu.
Sasa.
Tunafanya mambo yetu kupitia ule muda na siku.
Sasa.
Umeona?
Sasa.
Hey!
Ili hali
Ya, kwa sababu Mwenyezi Mungu anavyokuambia unavyofanya juhudi, ongeza na dua.
kweli. Juhudi.
Yaani unavyofanya juhudi ongeza na dua.
Sasa.
Ndio Mwenyezi Mungu anakushushia kadari yake. Kwa sababu ulifanya juhudi na ukamkumbuka Mwenyezi Mungu, Mungu anakushushia kadari. Kwa hiyo viongozi wanavyopambana, wachezaji wanavyopambana, na sisi tunaenda kwenye vitabu. Mimi Muislamu. Umeona? Mimi Muislamu na mimi namwomba Mwenyezi Mungu afanyie wepesi hii mechi. Kwa sababu wale washafanya juhudi na jitihada, Mwenyezi Mungu anashusha kadari yake. Unaweza kukuta kwa dua langu mimi tu. Umeona? Ya, mambo yakajipa.
Sasa hivi.
Sijui unanielewa mzakazi. Kwa hiyo hata anachokiongea Mangungu, kuna baadhi ya mambo mimi namuelewa. Lakini kuzungumzia dakika 90 kumkumbusha jambo la mbele wala sio dhambi. Kama timu imeshinda imecheza chini, unaongea wapi imecheza chini. Umeona? Timu imeshinda imeamka, wapi unaongea? Simba tumecheza juzi mechi na JKT.
Yes.
Kipindi Fadlu yupo, Simba ilikuwa ikifika dakika 70, umeona hata mchezo tulicheza Gaborone, timu inakata upepo. Yaani tukifungwa goli moja ndio inapoteza mpaka frame ya kucheza. Lakini juzi tumeona na JKT timu imetanguliwa, lakini watu ndio wametulia. Kujisemea mzee Magoma ile ndio utatoa utoi. Sijui unanielewa? Watu wametulia. Unaona kabisa utimamu wa kimwili unapatikana na wachezaji utulivu unapatikana. Yaani unaona unafarijika. Hata timu yangu sasa hivi ikitanguliwa, unaona kabisa kwa wachezaji wangu wanapopambana, hapa matokeo tutapata.
Rudi. Sasa.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo vitu kama vile unaongea ukweli. Kama sasa hivi umeona timu ishaanza kubadilika. Umeona mara kwanza tukifika dakika 70 timu inakata upepo hata tukiongoza goli moja. Tukifungwa ndio inapoteza kabisa mwelekeo wa kucheza. Lakini sasa hivi timu hata ikitanguliwa, umeona wachezaji wanapambana na timu inaongeza umakini na inaongeza nondo.
Una hakika.
Umeona tunasawazisha na tunaongeza. Kwa hiyo vitu kama hivyo unaongea ukweli. Lakini wewe Simba akicheza tunajua hapana, vitu ambavyo vinavyoonekana tuongee. Umeona, kumkumbusha kiongozi wako kwenye jambo la mbele tuongee, kama la hatari, kama la faida vile vile tuongee. Umeona, lakini 1 2 3 hiyo kweli. Kwa hiyo wapo watu ambao we mwenyewe unahisi mbona sijui unanielewa?
Mbona kuna
Na unapomuona kavaa na jezi ya mnyama,
ndo kabisa.
mimi timu inavyofanya vibaya naikosoa, wala nisipepese macho. Na timu ikifanya vizuri unaikuta Simba naisifia, unaweza ukasema Barcelona.
Na sio mara moja la ndio.
Sijui unanielewa? Unaikuta timu naisifia, unaweza kusema Barcelona. Kwani mfano mdogo sisi tulipoenda Zingizini kule, si ndio? Sijui unanielewa?
Nakuelewa vipi?
Dimitari si alivaa t-shirt ya mikono mirefu, si ndio? Kwani nani alisema Dimitari kapandisha fulana juu kaonesha tatu? Si mimi. Kwani alipandisha? Hakupandisha.
Ukamwambia eti
Hiyo ni nondo tu. Umeona eh? Yaani ni nondo tu.
umepagawa na Simba yako.
Kwa hiyo ndio unatakiwa uwe vile mshabiki. Timu inapokosea sio dhambi kuizungumzia dakika 90.
Nakubali.
Timu inavyopatia sio dhambi kusifia ndani ya dakika 90. Lakini wewe Simba ana kheri.
Hiyo lazima kidogo watu wakuonyeshe.
Kila siku shari tu.
Lazima watu wakuhisi vibaya. Lazima watu wakuhisi vibaya, lakini kwenye kheri unaongea kheri, kwenye shari unaongea shari. Ni ngumu watu kukuhisi vibaya. Ya.
Bwana Miraji, shukrani sana, tumezungumza mengi bwana, muda wa kwenda kujenga taifa.
Bwana, shukrani sana Bwana Jones,